Jamani wa baba, tunaishi kwa tabu. Unakana kama mama kana kwendea kwa waganga, kana kunywesha madawa. Unajiuliza hii mboga leo inanogaje? Kumbe imechanganywa na vitu vingine. Hii chai leo imewekwa majani gani? Kumbe kamama kamekuchanganyishia. Watu wakimwangalia wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu wakati kuna kamama kamemuua mume wake, kamempa madawa ili achanganyikiwe. Unajua, ngoja nikwambie, nikihubiri hivi watu hamunielewi. Unasema mchungaji, kwani wako watu ambao ni washirikina lakini wamo kanisani? Wamo. Alafu upo kanisani, Bwana mlinzi wangu. Mlinzi yupi? Na hiyo power bank. Ujinga wa kiwango cha rami kabisa. Unajua ukiishi na mshirikina huna uhakika na maisha yako, kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda kukutoa kafara, kesho na kesho kutwa atajiunga huko, sio amwambie katoe mke wako, atoe mume wako, au akatoe watoto. Yaani ukiishi na mshirikina unaishi na nyoka, atakung'ata wakati wote. Siku hizi watu maombi yamo tu kanisani, wakiwa kanisani na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Maana kule nyumbani tunaishi vizuri, haunikanyagi, haunisumbui, umo kanisani unanikanyaga kanyaga. Wanakumbuka tu maombi kwenye chakula, Baba bariki chakula hiki. Yaani kama vile Mungu anaishi kwenye utumbo wake. Yaani vyakula ndio watoto, msile, hatujaomba, msile. Anaenda kulala bila maombi, anaamka bila maombi. Akinyanyua kichwa tu kitandani, simu yake aliacha charge. Sijui mswaki, asugue meno ya kula, sijui vitu gani. Anakuja barabarani. Akikosa kosa na ajali ndio Jesus, Jesus, Jesus barabarani. Wakati unaanza safari ulianza na nani? Ibada zimekufa.
Kuna hadithi ambayo huwa napenda sana kuwakumbusha Wakristo kuhusu mwalimu mmoja ambaye aliwaambia wanafunzi wamchoree ng'ombe. Na kwa sababu miaka yetu ng'ombe hata zilikuwa zinakuja compound ya shule na zinakula nyasi kule, akatuambia yule ambaye hajui ng'ombe inakaa namna gani, simameni, kwa sababu nyinyi ni watu wa mjini. Na kweli tukasimama, tukaambiwa, mnaona ng'ombe kwa uwanja? Tukasema ndio, kama hizo, lakini nataka mchore ng'ombe ya Friesian ambayo ina rangi nyeusi na nyeupe kama imesimama. Unajua utang'ang'ana kulingana na uchoraji wako, na tuling'ang'ana na uchoraji wetu. Baadaye yule mwalimu aliitisha yale makaratasi ili aweze kusahihisha, na wakati ambapo alikuwa anasahihisha, kuna karatasi moja alikuta imechorwa ng'ombe maridadi sana, lakini ile ng'ombe ilikuwa imelala. Mwalimu akawa akijiuliza, huyu mwanafunzi alielewa nilisema nini? Na akamuita huyo mwanafunzi akamuuliza, nilipokuwa nawaelezea ni ng'ombe ya namna gani mtanichorea, niliwaambia mnichoree ng'ombe ya namna gani? Akasema ng'ombe ya Friesian ambayo imesimama. Kwa hasira akachomoa ile karatasi na akamuuliza, nini ilifanyika na hii ng'ombe yako kwa sababu imelala? Na mwalimu kwa haraka, samani mwanafunzi kwa haraka akafikiria na akaambia mwalimu, inaonekana mwalimu umekawia sana ukisaisha makaratasi mengine, na kwa hivyo ng'ombe wangu kwa sababu alikuwa amechoka kusimama aliamua kulala. Na mwalimu akamtazama mwanafunzi akatabasamu, kweli akampenda, ni jawabu ambalo ametoa. Lakini huwezi shinda mwalimu, ni kama venye huwezi shinda polisi wa barabarani huku. Hata useme gari yako ni mpya, lazima aone makosa. Hivyo mwalimu baada ya kutabasamu na kumwangalia yule mwanafunzi akamwambia, ni sawa, kama ng'ombe wako alisimama akachoka basi akalala, mwamshe nisaishe karatasi. Ingekuwa ni wewe ungesimamisha hiyo ng'ombe? Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Ungesimamisha hiyo ng'ombe? Haungeweza, kwa sababu ni mchoro. Mungu ametuchora katika upendo wake, na baada ya kutuchora katika upendo wake ametushikamanisha na mzabibu wa kweli, na ndio tunaambiwa kwamba Baba ndiye mkulima na Baba ndiye anayesafisha hili tawi ambalo linapaswa kuzalisha matunda. Kwa hivyo tunapokosa kuzalisha matunda, lawama sio kwa Mungu, lawama ni kwetu sisi.
Na kiburi yenye tuko nayo ni bure. Sisi wote ni mchanga. Habari zenu? Hata ufanyiwe ibada gani kama hukumpokea Yesu, Ati tukufanyie hii, tuweke jeneza yenye inaweza enda peke yake. Hata tukutafutie jeneza yenye inaenda direct kwa remote. Bado ni mchanga tu. Habari zenu? Kwa hivyo saa zingine fikirianga, uketi chini tu na ujiulize maswali, mimi ni nini? Na ni ya nini? Na ni kwa nini? Ndio utaanza kuishi vizuri. Alafu nataka watu wakuwe mashotwaya, yaani ukuwe tu wazimu. Enda kanisa mpaka watu wakuulize, na unapatanga nini? Naambia mniwache. Natafuta mtu mmoja peke yake. Yesu. Baada ya kutafuta Yesu, ishi na watu yako vizuri. Kama uko na nyumba, mama kaa vizuri na watoto wako. Wacha watoto wakupende, wewe penda watoto yako, penda mke wako, penda mume wako, ishi vizuri, somesha hawa, tafutia hawa chakula, kaa nao vizuri. Siku ya kiyama ikifika, walie ukienda. Unajua kuna watu wenye wakienda watu wanasema tunashukuru Mungu. Yaani mtu akifa tu watu wanashukuru Mungu. Kwamba umekuwa mzigo mpaka sisi wote tulikuwa tunasema baba, si ufanye jambo. Na ikifanyika hapo ndio unasikia hata sukuti, kumbe badala na ninyi ndio mnajua kupiga. Unajua nilisoma Western ndio mnasikia saa zingine naweza kutune. Nilisoma huko. Nikaa na Wabukusu ndio mnasikia accent kidogo ni ya Wabukusu. Na mnaimbanga bwana. Niliwahi enda kesha ya nini? Ya matanga. Oi. Na mwenye alikuwa amekufa hakuwa mtu wa kanisa. Lakini maneno yenye alikuwa anatoa, na alikuwa tajiri. Hiyo siku inaweza zungumza. Vile inapigwa inafika kama mahali unasikia kabisa ni inasema. Ai. Alafu anaweka nyimbo yenye inashtua. Wanaanzaga kwanza ona ona sasa ona ona. Ona ona sasa ona ona, na wanaanza kama watu wenye hawana haja ya kuimba. Alafu wanaingiza hapo sukuti inapanda zaidi tu, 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 tu. Amekuwa na maringo ona